Yaani mimi tenge nimezaliwa nikapata akili na tenge uhuru wa nchi hii tumeupata, nchi hii haijawahi kuongezwa dakika 15, haijawahi kutokea. Amekuja Alhaji Aden Rage ambaye ni mwanachama wa Simba, lakini haijawahi kutokea mechi ya Simba ikaongezwa dakika 15 na zile dakika 6 ikawa 21. Na haijawahi hata Jamali Malinzi, yeye alikuwa mwanachama wa Yanga au ni mshabiki kwa mujibu wa watu wanavyosema, mimi sina uhakika, lakini haijawahi kutokea hata yeye katika uongozi wake kuongeza dakika 15. Unaona? Na ukiangalia ule mpira, refa alikuwa anatafuta magoli, sio forward wa Simba. Refa alikuwa anatafuta magoli, yeye ndio alikuwa forward. Anawasogeza, anawasogeza, ule mpira umegonga tumboni, amefunika. Penalty. Akawasiliana na nje akamwambia bwana ongeza dakika 15. Zikaongezwa 15. Alipoongeza dakika 15 watoto wamekomaa. Baada ya kukomaa refa anasogeza, anasogeza. Kapombe amekuja kujidondosha nje ya mstari. Na huyo huyo Kapombe hajajisogeza kwenye boksi, kasimama kule kule kwenye mstari TV inavyoonyesha. Lakini refa kwa sababu alikuwa anatafuta goli Simba aongoze, akafunika. Maagizo hayo, penalty. Sasa ligi kama hii inakuwa haina mvuto, na ukija kuambiwa hii ligi ipo nafasi ya 4 bara la Afrika, huwezi kuamini. Huwezi kuamini, utasema tu ni uongo kwa sababu ni mpira wa ovyo. Yaani hata mpira unaocheza watoto wa barabarani watoto wanacheza mpira unalaza kuliko ule mpira wa jana. Mashujaa wamedhulumiwa. Mashujaa wamedhulumiwa na mpira wenyewe. Sasa hata mimi nashangaa, hata kama unambeba Simba kiasi hiki, anagombea kitu gani? Ubingwa upi wakati ligi mshaisha? Yanga imebakisha mechi 3. Hakuna cha dabi, hakuna cha nini. Dabi haipo. Nani kasema? Nani kasema dabi ipo? Nani? Dabi nani kasema? Mimi nashangaa jana tunapita. Nani TFF mpigiwa simu? Nani Yanga wameshafeli kesi. Wewe unampigia mtu aliyoshtakiwa, unampigia simu. Na hawa wachambuzi wenyewe wajitambui. Wewe piga simu kasi, usipige simu TFF sababu kesi ipo kasi. Wewe unapiga simu TFF. Wewe unajitambua kweli? Inabidi upige simu kasi, uwaulize bwana, kuna barua imeletwa hapa. Je, hii barua imetoka kwenu? Sasa wewe unapiga TFF simu, pale ndo pana kesi. Wale bodi ya ligi na TFF si ndo wamepelekwa kule? Sasa wewe unawapigia wale simu. Kesi ipo kasi, wangewapigia wale. Sasa mimi nashindwa hata kuelewa waandishi wetu. Shida ni Kiingereza hawajui, kwa sababu dunia ya sasa hata mtu aliyokuwa Ulaya ukitaka namba yake utaipata. Kwa nini wewe unapiga kafu na pito unashangilia mtaani? Hata mimi ile barua siamini, naona kama imeandikwa tu na wajanja. Ile barua mimi naona imeandikwa kwa wajanja, kwa sababu hapa pametokea matukio mengi. Wiki iliyopita walisema dabi ipo tarehe 11. Waandishi hao wakapiga simu TFF. TFF akasema hiyo barua sio ya kwetu, wameandika tu watu wengine. Sasa mimi nakuwa na wasiwasi hata hizi lenki lenki hizi, kuna mtu tu mjanja msomi anaandika kuwafurahisha mambumbumbu wa Simba. Kumbe hakuna nafasi ya 4, hakuna sijui ligi ipo nafasi ya ngapi. Huu ni uongo mtupu.
Sasa Konde Boy, tunataka tuitazame sasa Simba namna ilivyo. Simba ambayo imecheza kimataifa na kuweza kuwaadabisha Waarabu. Mpira wa jana namna ulivyoutazama, unaiona Simba ikienda wapi katika fainali yao ya kombe la shirikisho barani Afrika, namna wanavyocheza, lakini huku wakitegemea sana nguvu ya kusaidiwa. Wewe unaionaje Simba sasa hivi?
Kwanza mimi namuomba Mwenyezi Mungu, yani niwe hai, nisiwe na malazi aina yoyote, nifike tarehe 18 ambapo Simba anacheza. Yani itakuwa fainali ya aibu, itakuwa fainali ya fedheha. Berkane fainali ndo ile ya kwanza anaimaliza kwake. Kwa Simba hii ya kutegemea refa iname anauchungulia mpira ili apate penalty.
Itakuwa fainali ya aibu. Na fainali hii naifananisha na fainali ya mwaka 93 wakati mimi nipo katika jiji la Dar es Salaam hii, wakongwe wa mji huu wa Dar es Salaam. So mtu akusikia tu Simba alifika nini? Ile ilikuwa kombe Abiola Cup. Tulifungwa goli 2 pale. Kuna kiongozi mmoja akasema Simba ni kichwa cha mwenda wazimu. Sasa hichi kitakuwa Simba ni kichwa cha wenda wazimu. Yaani wenda wazimu watakuwa wengi. So mwenda wazimu kitakuwa kichwa cha wenda wazimu. Yaani kila mtu anakuja kunyoa. Fainali hii Simba kule atapigwa zaidi ya goli 5 au 6. Tupo hapa. Kwa Simba hilo niliona pale Simba refa na inama inama anatafuta penalty. Tupo, ni swala la muda tu. Tarehe 17 sio mbali, ni kesho kutwa tu hapa Simba watapata aibu pamoja na TFF yao.
Kwa hiyo unaona Simba kwamba wao hawategemei nguvu zao, wanategemea kubebwa.
Simba kuna vitu viwili wanategemea.
Kabla hujaongea tupe ng'ombe wetu.
Simba kuna vitu viwili wanategemea. Simba kuna vitu viwili wanategemea. Wanategemea msaada kutoka kwa marefa. Pili, wanategemea msaada. La pili, wanategemea wale wazee wafupi ambao wanatembea na mbuzi. Wanategemea wale wazee wafupi ambao wanatembea na mbuzi, ndio vitu viwili. Na kule mbuzi haendi kwa sababu kule hakuna ndege ya mizigo. Kule hakuna ndege ya mizigo ya kubeba mbuzi wala wazee. Sasa ni fainali ya aibu ambayo itatokea. Haijawahi kutokea.
Bwana, sasa tutazame katika upande wa hii barua ambayo imetumwa na CAS kwa upande wa TFF. Mpira umerejeshwa kwa kipa kwamba CAF wenyewe, TFF wapambane wenyewe na Yanga, kwa maana ya wao ndo waendeshe hiyo kesi. Lakini kwa mujibu wa kauli ya mwenyekiti wa bodi ya ligi Mguto, anasema kwamba walijua tu kwamba Yanga itaenda kuangukia pua kule, na kinachofuata sasa hivi wapo katika maandalizi kuandaa tarehe ya dabi ili irudiwe, na Yanga inatakiwa wafuate kile ambacho watasema wao. Vipi kwa upande wenu mnasemaje, timu inaenda uwanjani au haitaenda?
Kwanza hiyo barua mimi siamini kama imetoka kasi. Kwa sababu hiyo barua mimi siamini kama imetoka kasi kwa sababu kuna matukio mbalimbali yametokea. Mechi imechezwa saa 10 usiku tunaambiwa Simba imepanda renki, ipo nafasi ya 4, kumbe ni uongo. Na juzi waliandika tena barua kwa mechi ya dabi tarehe 11 imepangwa itachezwa tarehe 11. Wakaulizwa TFF wakasema sio kweli. Ina maana hata hii barua wameandika watoto wa mjini. Ile barua haijatoka kasi, sio kweli. Kwa sababu kama waandishi wangetaka uhakika au wangekuwa wanajua kuongea lugha ya dunia Kiingereza, wangewapigia kasi, bwana barua iliyofika huku ni sahihi. Lakini wewe unapigia TFF ambao ndo wao wameshtakiwa, wewe utajibiwa nini? Siwezi kuamini. Huwezi kumpigia simu TFF, kesi ipo kasi, wewe unapiga TFF, wewe unajitambua? Piga simu kasi waulize, bwana huku kumekuja barua ipo hivi ipo hivi, je, ni sahihi hii barua? Alafu kasi wanajibu. Unajua waandishi wetu nao wanajua kwamba mashabiki wengi wa Simba ni mambumbumbu. Ina maana wao kuwafurahisha kuamini kama dabi ipo. Dabi iliyokuwepo ni CRDB. Kama Simba watashinda watamfunga Singida, basi ndio itakuwa dabi, sio dabi ya ligi kuu. Ile ligi kuu imeshakwisha. Hakuna dabi. Ile ligi kuu imeshakwisha. Sisi tunaangalia dabi ya CRDB kama Simba watapita kukutana na sisi. Sisi tunacheza na JKT uwanja wa Tanga. Sisi kule tunapita kwa sababu JKT hana uwezo wa kuizuia timu iliyocheza fainali ligi ya CAF na tukashinda nje ya nchi, lakini tumetolewa kisheria, hatujapata kombe. Lakini nawaomba Singida watuachie mai wetu. Nawaomba Singida, viongozi wa Singida na wachezaji, tuachie mai wetu ambaye amekimbia National Stadium Mkapa, tukutane nao kwa sababu wao wanahitaji dabi. Sasa dabi ya CRDB tukutane nao, sio hii ya ligi. Hii ya ligi imeshakwisha. Hapa hakuna kitu, hakuna cha dabi, hakuna cha nini. Hii tumeshafunga mkasi, hamna kitu. Ile barua ni ya mchongo tu. Ya mchongo. Na kama tungeamini kwa hii barua ingetoka kasi, waandishi wa habari wangepiga simu kule.
Ng'ombe unaolewa?
Wangepiga simu.
Sasa ikiwa ni kweli kwamba Yanga ni kweli wamerudishwa huku, je, ile hali ya kusema kwamba Yanga hawawezi kuendesha kesi kwa kule kasi. Itakuwa ni zaidi shahidi kwamba Yanga hawana wanasheria wa kutosha wa kufanya vizuri.
Kwanza kesi tangu nimezaliwa hakuna kesi iliyoenda kasi ikarudi tena huku. Huu ni uongo. Ndio maana mimi, unajua mimi nina akili. Sijasoma ni
Kama hamjafuata kanuni, kwa maana
ndugu mwandishi, akili na elimu wewe unachagua nini? Huwezi kuchagua vyote, inabidi uchague kimoja. Akili na elimu unachagua nini? Akili, eh? Kwa sababu elimu anakuja mtu anakuingiza vitu vingine ambao wewe ulikuwa huna. Sasa akili Mwenyezi Mungu ameshakuweka. Mimi sijasoma, nimeshia darasa la 7, lakini nina akili. Na akili yangu naichuja. Je, hichi kitu ni sahihi? Ndio kitu ambacho mimi ninachokifanya. Mimi
umetumia njia gani ya kuchuja?
natumia akili nyingi tu kwa sababu nakuja kuuliza. Simba siku alipocheza CAF, lenki imepanda kwa sababu ameshinda katika nusu. Lakini kuna watu wamefika nusu finali ligi ya mabingwa bara la Afrika, mbona hawajapanda? Kwa nini anapanda huyu aliyokuwa katika ligi ambayo haijulikani? Ina maana nimetumia hiyo akili. Kwa sababu mimi huwa natafakari. Yaani kabla ya kuambiwa nachukua lile jambo na litafakari, siwezi kulitoa moja kwa moja. Ndio maana nikasema mimi natumia akili, situmie elimu.
Sasa unasemaje kuhusiana na kauli ya Mguto kwamba lazima ichezwe dabi?
Unasema?
Unasemaje kuhusiana na Mguto alichokizungumza?
Yeye Mguto amezungumza kama Mguto na amezungumza kama mzee. Mguto amezungumza kama Mguto na Mguto amezungumza kama mzee. Lakini swala la dabi, hakuna dabi. Hakuna dabi.
Bwana, mimi kufikia hapo mimi sina la ziada, ngoja tufanye na mambo mengine tukahangaikie na serikali pia.